Na shirika la umeme TANESCO kanda Dar es Salaam limeendelea kuwanasa wananchi na wafanyabiashara wanaoiba umeme kwa kujiunganishia kinyemela wakitumia vishoka na kuchezea mita za luku. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Msako huo umeanza leo Banana katika baa ya Ngemo, ambapo ukaguzi wa mafundi wa TANESCO wakiongozwa na mkaguzi mkuu wa mita kanda ya Dar es Salaam na Pwani, Injinia Mrisho Sangiwa, umegundua kuchezewa mita ya umeme baada ya kukata baadhi ya nyaya na kuruhusu umeme kupita bila kulipiwa. Msako huo umefika maeneo mawili ya diwani wa zamani wa Kivule Nyansika Getama Mutema, ambapo katika ukaguzi wa mita zake umebainika kuchezewa na vishoka, ambao pia nyumbani kwake hali ilikuwa hivyo hivyo, ambapo wakaguzi walilazimika kukata umeme na kumtaka muhusika kujisalimisha TANESCO, ingawa baada ya kupigwa simu alibainisha kuwa hajui chochote kuhusu kuchezewa mita hizo.
Nikashindwa kuelewa kwamba hii tatizo limekuweje. Kwa hiyo mimi narudi leo jioni, kama ni Mwenyezi Mungu akisaidia nikafika salama, basi kesho asubuhi nitakuja ofisini kwenu hapa.
Lakini sasa hata kwenye manunuzi yenyewe sijui kama ushawahi kuangalia, maana hii imefungwa 2014 mwezi wa 8.
Mimi siangalia kabisa, hata ukiwauliza wafanyakazi ndio wanaonunua wenyewe, mimi wala sijui kabisa hapo. Ile inabaki jina yangu tu kwamba ni baa yangu, kwa sababu sasa imezoeleka Ngemo, lakini shampa mtu tu ukiangalia leseni hapo itakuwa inasoma jina la mtu mwingine.
Kwa sababu mimi nilikuwa na
Yote kwa yote. Yote kwa yote bado sijabadilisha, naendelea kusomeka kwenu kama mimi.
Endelea na operation ya ukaguzi wa mita nchi nzima. Katika ukaguzi huu wa kawaida tu hapa Banana ndo tumekuja kuona kwamba kwenye hii baa hii mita imekuwa inaiba umeme baada ya kuchezewa kama tulivyoona. Lakini hata pia ukiangalia kwenye manunuzi yake, kwa sababu hii mita inaonekana imefungwa mwezi wa 8 2014, lakini ukiangalia manunuzi ya 2014 mpaka leo hazidi mara 10. Yaani ina maana mteja toka 2014 mpaka leo kwa mwaka mzima unaweza kujikuta amenunua miezi mitatu tu. Unaona, ina maana ile miezi mingine yote anakuwa anatumia umeme bure. Unaona? Kwa hiyo baada ya kuligundua hili, ina maana tumesitisha huduma na tunajaribu kuangalia hatua za kisheria zaidi kwa ajili ya kuweza kujua kwamba tunafanyaje.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi waliokutwa katika nyumba zao au maeneo yao ya biashara ambao mita zao zimechezewa walidai kutojua chochote, ingawa walikiri mita hizo zimehujumiwa baada ya kuonyeshwa wakaguzi hao.
Simjui, yani simjui, hata mkinimulika simjui.
Unaona? Sasa sisi kazi yetu ni ufundi.
Yani kwa sababu gani ndugu yangu?
Sawa.
Yani kitendo kimita maana
Ili uweze kujua alofanya ni nani, tunawachia watu wenye kazi zao ambao ni polisi.
mpaka mmefungua.
Polisi hana kazi nyingine zaidi ya kupeleleza kesi kama hizi.
Shirika hilo limeendelea kutoa onyo kwa wananchi na watumiaji wa umeme nchini kutokubali kuingizwa katika matatizo na baadhi ya mafundi umeme au vishoka kuchezea luku, kwa kuwa watafikishwa mahakamani pamoja na kutozwa faini katika kipindi chote watakachobainika kuiba umeme. Baraka Ngemba, Channel 10, Dar es Salaam.